Uzinduzi wa chanjo hii katika mkoa wa Geita unatoa fursa kwa wananchi ambao wako tayari kuchanjwa kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa pamoja na kupunguza hatari ya kupata ugonjwa na madhara makubwa endapo atapata maambukizi. Mimi binafsi msukumo wangu kwa kuchanja umetokana na mambo mawili. Kwanza, kuamini kuwa serikali yangu inajali na inanitakia mema na inawatakia mema Watanzania wote. Hivyo ni imani kuwa chanjo hii imeletwa kwa nia njema na serikali yetu. Lakini pia niseme binafsi nimepoteza watu wengi niliowapenda, niliowajali na niliowathamini. Sikuweza kuzuia vifo vyao. Wakati huo hata uviko haikuwepo. Naamini vipo vifo vya kabla ya wakati, na hivi ni vile vinavyotokana na kutochukua hatua thabiti ambazo tungetakiwa kuzichukua. Mungu atubariki sana. Tunatarajia kuchanja watu 50,000 ambao wananchi walio tayari kuchanjwa watajisajili katika mfumo wetu wa taifa wa chanjo au katika vituo vilivyochaguliwa katika halmashauri husika na watapatiwa cheti baada ya kuchanjwa.
Lakini tumepata taarifa mpya kwamba yale makundi ambayo tulikuwa hatupaswi kuyachanja kama wajawazito, sasa tunakwenda kuyachanja, na ni baada ya kujiridhisha na takwimu ambazo zinajitokeza, mwenendo wa maambukizi katika makundi yote, tumeona kwamba ni bora wachanjwe ili kuweza kuwakinga. Lakini kama unavyofahamu wanahabari, ni kwamba chanjo ya Uviko 19 ni chanjo mpya, lakini chanjo ya virusi vinavyosababisha maradhi ya Corona imeanza kufanyiwa utafiti toka
Imekuja taarifa hii ya uwepo wa chanjo, chanjo ambayo kwanza wataalamu wetu wa sayansi wanatuhakikishia matokeo yake makubwa mawili: kutukinga dhidi ya janga lenyewe, au hata kama itatokea bahati mbaya umelipata, nguvu yake inakuwa imepunguzwa. Katika dini huu ni ulinzi wa maisha, na hivi ndio maana dini tunatoa kwanza pongezi na shukurani kwa viongozi wetu ambao hatimaye sasa chanjo hii imefika kati yetu na inatolewa bure katika mapambano dhidi ya tatizo hilo la COVID-19. Viongozi wa dini pamoja na chanjo tumekuwa tukiweka jitihada zote katika sala na maombi. Mwenyezi Mungu asaidie kwanza wenye ujuzi huo waweze kuendelea kugundua mbinu mbalimbali. Na tunaamini mbinu zozote ambazo zimegundulika ni zawadi ya Mungu, iwe kunawa mikono, social distancing, na leo hii tuna chanjo. Tunaipokea chanjo kama sehemu ya Mwenyezi Mungu kuendelea kujibu sala zetu na kuombwa tuendelee kusali sana kama tulivyosali huko nyuma. Na sala si tu kwamba sasa kirusi huyu apotee kimuujiza, lakini binadamu tushiriki katika jitihada zote za kuweza kufikisha mwisho tatizo hili.
Kitu kimenitia hamasa nije kuchanja na mimi siku ya leo, maana tayari nimeshachanja na cheti changu hichi hapa. Sasa kimenitia hamasa ni kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu kwa hili jambo ambalo ameliweza kuliweka wazi la Corona, ugonjwa upo na hatimaye akatupigania mpaka tukapata chanjo. Maana mimi na jamaa zangu wako Ulaya wameshachanjwa. Nilikuwa na mimi nawaza siku gani tutapata na sisi wa huku Afrika, lakini alhamdulillah ndio haswa kimenifanya na mimi nije kuwa na hamasa ya kuchanjwa.
Hili swala ni tatizo kubwa, maana mimi wakati naumwa wenzangu niliokuwa nao sita wote walifariki. Mimi ndio nilibahatika, Mwenyezi Mungu akatia mkono nikatoka, lakini si kwa ujanja wangu. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, kwa kuwa chanjo imepatikana, mtu akachanje.
Asichukulie mzaha, akachukulia simple, akachukulia labda ni mafua na kikohozi tu, ukiugua una survive. Hapana, haiwezekani. Hali ni mbaya sana, unateseka, usiku hulali, kitanda kizima unakimaliza, unakizunguka kwa ajili ya kutafuta hewa angalau uweze kupumua.